Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa pamoja nanyi katika siku hii adhimu, siku ya kihistoria, siku ya kutafakari, siku ya kujivunia na siku ya kusherehekea. Siku hii si tu muhimu kwa taifa la Komoro, bali pia ni muhimu kwetu sisi wa Tanzania, ndugu zenu wa karibu. Hii ni kwa sababu tunaamini Afrika ni familia moja, hivyo mafanikio yenu ni yetu, halikadhalika uhuru wenu ni uhuru wetu. Siku kama ya leo miaka 50 iliyopita, taifa hili lilijikomboa kutoka utawala wa kikoloni uliojaa dhuluma, uporaji, ubaguzi na utumwa. Na kwa ujasiri na mshikamano, wananchi wa Komoro walisimama kidete wakidai haki yao ya kujitawala na wakashinda. Wimbo wenu wa taifa unasema, Iberamu isipepeza, inadi ukombozi pia, idaula ivenuha. Maneno haya yanabeba uzito wa historia, siyo ya Komoro pekee bali ya Afrika nzima. Ukombozi wa nchi moja ya Afrika huleta athari ya kukomboa nchi nyingine na nyingine. Uhuru wa kweli hutimia pale ambapo kila kona ya bara letu imekuwa huru kiutawala na vile vile kiuchumi. Kwa moyo mkunjufu namshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Rais Azali Assoumani kwa kunialika kuungana nanyi katika maadhimisho haya. Mimi pamoja na ujumbe wangu tumepokewa kwa bashasha kubwa, mapokezi yaliyojaa upendo na ukarimu wa hali ya juu. Ukarimu huu ni kielelezo cha uhusiano wa kindugu uliodumu kwa miongo mingi kati ya Tanzania na Komoro. Ngari shukri yao mlaliko wa hanyu. Marhaba menji. Nitumie fursa hii kuwasilisha kwenu salamu maalum kutoka kwa ndugu zenu wa Tanzania. Salamu za upendo, mshikamano na pongezi kwa hatua kubwa mlizopiga katika kipindi hiki cha miaka 50 ya uhuru. Hongereni sana. Ahadi yetu wa Tanzania kwenu wana Komoro ni kuendeleza, kukuza na kudumisha uhusiano tulionao. Maadhimisho haya ni ushuhuda wa mshikamano unaotokana na historia yetu, matumaini na mustakabali wa pamoja. Komoro ni taifa lililosimama kwenye misingi ya heshima, uzuri wa asili na utajiri wa utamaduni wake. Ni taifa dogo kwa eneo, lakini kubwa kwa moyo wa kizalendo, ustahamilivu na utu. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, safari ya uhuru wa Komoro haikuwa rahisi wala nyepesi kama ilivyokuwa kwa nchi nyingi za Afrika. Ilikuwa ni safari ya milima na mabonde na yenye madhila mengi. Wananchi walijitoa muhanga maisha yao kwa ajili ya haki, usawa na utu wao. Tunawakumbuka na kuwaenzi wale wote waliotoa uhai wao kwa ajili ya taifa hili. Tunasimama nanyi kuwaenzi mashujaa hao wa ukombozi wa taifa hili. Jitihada hizi za kutafuta uhuru ziliungwa mkono na mazingira ya ukombozi katika ukanda wetu, hasa na nchi ya Tanzania. Vuguvugu la wimbi la nchi za Afrika kupata uhuru lilichangia kuamsha ari ya kudai uhuru miongoni mwa wanadiaspora wa Komoro waliokuwa wakiishi Zanzibar, Tanganyika na Kenya. Kama ilivyokuwa kwa nchi nyingine za kusini mwa Afrika, wapigania uhuru wake walishindwa kuendesha harakati hizo ndani ya nchi na walilazimika kujipanga wakiwa nje ya nchi, ambapo Wakomoro wana diaspora na watoto wao walichangia harakati hizo. Mheshimiwa Rais, ni kwa msingi huo Mnamo mwaka 1962 Abdul Bakari Bwana, Ali Mohamed Shami na Ali Mwinyi Tambwe na viongozi wengine walianzisha chama cha ukombozi wa Komoro, yani Movement for Liberation of Komoro, Molinaco, wakiwa Dar es Salaam. Walipata msaada wa kifedha, kisiasa na uratibu na uendeshaji na msaada wa propaganda kupitia vyombo vya habari ili kufikisha sauti ya ukombozi nchini Komoro kama ilivyokuwa kwa vyama vingine vya wapigania uhuru ndani ya kusini mwa Afrika. Mchango wa wanawake kwenye harakati hizi nao ni wa kupigiwa mfano. Miongoni mwa wanawake hawa ni kina Bi Sakina Ibrahim, Mwanabweni Diikoni, Hadija Sabil na Rabiata Mohamed. Sote hapa tunamfahamu Bi Rabiata Mohamed kutoka Mbude, aliyekuwa miongoni mwa wanawake wa mwanzo kufungwa kwa kujihusisha na harakati za ukombozi. Kamwe hatuwezi kusahau jasho na machozi yao pamoja na kutoa maisha yao kutafuta uhuru wa visiwa vya Komoro. Sisi wanawake daima tutaheshimu na kuyaenzi maisha yao na kuthamini juhudi zao. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wananchi wa Komoro, kama msemavyo, za jana na zihuwa za leo. Yaani jana yatufunze kuhusu ya leo. Wito wangu kwenu wananchi wa Komoro, mjitahidi kuyaendeleza na pia kuyaenzi yale yote ambayo bibi na babu zetu waliyapigania, hususan uhuru, haki, usawa, kuheshimiana na maendeleo kwa watu wote. Leo tunaposherehekea miaka 50 ya uhuru wa kisiasa, changamoto kubwa iliyopo mbele yetu ni uhuru wa kiuchumi na kujenga taifa linalojitegemea kikamilifu. Hii ndiyo Afrika ya sasa tunayoitaka, yenye kujengwa na watu wake na rasilimali zake za ndani. Mababu na mabibi zetu walitutafutia uhuru wa kisiasa na sasa ni wakati wetu kuleta uhuru wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka 50 Komoro imepiga hatua kubwa, na hapa nataka nizitaje chache tu. Kwanza, uchumi umekuwa na kiwango cha umaskini kimepungua. Pili, huduma za jamii zimeimarishwa, na tatu, miundombinu imeimarika, na nne, sekta ya utalii na ukusanyaji wa mapato imekuwa na kuimarika. Kwa haya na mengine mengi, nawapongeza sana kwa namna ya kipekee na kupongeza Mheshimiwa Rais Azali Assoumani kwa uongozi wako thabiti na wenye maono. Nina matumaini makubwa kuwa nchi chini ya uongozi wako Komoro itaendelea kupiga hatua kubwa za maendeleo ya kijamii na kiuchumi.